Kama wajumbe wa Baraza Kuu mtaridhia. Kamati kuu yenu imefanya maandalizi mengi makubwa ya msingi, na ninyi wajumbe wa kamati wa Baraza Kuu mtakumbuka wote kwamba chama chetu kwa muda mrefu kimekuwa kinazungumza sera ya majimbo. Sera ya majimbo ni nini? Kwa miaka mingi tangu nchi yetu imepata uhuru, mamlaka zote katika taifa hili imewekwa mikononi mwa dola, mikononi mwa serikali kuu iliyoko Dar es Salaam. Maamuzi maalum na maamuzi muhimu kuhusu maisha yetu yote yanaamuliwa na kikundi kidogo cha viongozi na watawala walioko Dar es Salaam. Wananchi hawana sauti juu ya rasilimali zao. Wananchi hawana sauti juu ya maisha yao. Wananchi hawana uhuru kuhusu elimu yao. Wananchi hawana uhuru kuhusu mustakabali wa familia zao. Na CHADEMA tumesema mara nyingi kwamba tuna imani kabisa nchi yetu ni kubwa mno na haiwezi kaendelea kutawalika kutoka Dar es Salaam. Ni lazima mgawanyo wa mamlaka na usimamizi wa rasilimali za taifa hili zirudishwe chini, zikamilikiwe na kuongozwa na wananchi wenyewe katika maeneo yao. Wenzetu upande wa pili, kwa sababu ya kutokufahamu na upofu wa macho yao, wakasema CHADEMA ni chama cha ukabila, CHADEMA ni chama cha kidini, CHADEMA ni chama cha kikanda. Sasa leo tunakwenda kuhakikishia wenzetu chama hiki kinathamini kila Mtanzania mmoja mmoja na kikundi na kila eneo la nchi yetu, na kina amani na kinaamini kabisa kwamba ustawi wetu uko mikononi mwetu na sio miongoni mwa viongozi wa serikali. CHADEMA ni chama kinaishi kwa mfano, na sisi kama wanachadema, kama viongozi wa CHADEMA, ni lazima wana makamanda wenzangu tuweze kuishi maisha kwa misingi ambayo tunaipigania. Ni lazima yale tunayoyatenda yafanane na yale tunayoyasema. Ni lazima tuishi kauli zetu. Kwa misingi hiyo basi, leo katika mkutano wa leo tunakwenda kuangalia namna ya kujipanga upya, namna ya kugatua madaraka ya chama kutoka makao makuu kwenda kwenye kanda 10 katika nchi yetu. Tangu tumeanza chama hiki, maamuzi yote makubwa kuhusu chama yalipangwa Dar es Salaam. Ni hatua ya kwanza. Leo chama chetu kimekuwa, ukienda Ruvuma chama kipo, ukienda Mbinga chama kipo, ukienda Ludewa chama kipo, ukienda Kigoma ndio kwenyewe, ukienda Kagera chama kipo, Karagwe chama kipo, ukienda Kilimanjaro, Tanga, Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Dodoma, Singida, chama chetu kimetamalaki Tanzania nzima. Hongereni sana. Katika misingi hii, makamanda wenzangu, hatuwezi tukang'ang'ania maamuzi yote yaendelee kufanywa Dar es Salaam. Tunataka Watanzania wenyewe wakimiliki chama chao. Tunataka Watanzania wakafanye kazi katika kanda zao. Tunataka tupunguze mzigo makao makuu, kazi ipelekwe kwenye uwanja wa mapambano huko ambayo nyinyi mko kule. Kwa hiyo leo tunakwenda kutoka na mpango mpya wa kukijenga chama. Na ndugu zangu wanahabari, tunaomba taarifa hizi mzichukue kwa ukamilifu wake na mkawafahamishe Watanzania kwamba baada ya kazi kubwa iliyofanywa na chama makao makuu kwa miaka zaidi ya 20, baada ya kukijenga chama chetu tofali kwa tofali, hatua kwa hatua, baada ya kuwa chama makini kilichoweza kuhimili misukosuko yote iliyopandikizwa na mapandikizo wa Chama cha Mapinduzi, baada ya kuwa sasa tuko tayari kwenda kukamata dola ya nchi hii, Lazima kama chama cha siasa tujipange kama dola. Kwa maana yake ni nini, ndugu zangu? Haiwezekani chama kikakaa nchi nzima kikasubiri Dar es Salaam makao makuu wafanye M4C. Na hawa wenzetu magamba hawa wamezoea kusubiri ni lini makamanda watatoka makao makuu, waheshimiwa wabunge, viongozi wakuu wa chama watusikilizie na polisi. Safari hii tunawapiga goli la kisigino. Tunakwenda kutawanya chama chetu katika kanda 10. Mapambano ya kung'oa CCM yanakwenda kuanza na hayatasimama mpaka siku ya kura. Na tunakwenda kuwa na vikosi 10, vikosi ambavyo vitatoka kwenye kanda zetu, kwa sababu tunataka sasa tupeleke operations za chama, magari, pikipiki, vifaa na wapiganaji kule chini, tukapigane tunyanyue nchi. Peoples! Peoples! Ndugu makamanda, leo tunakwenda kufanya kazi ya kihistoria. Narudia, kazi ya kuchukua dola ni kazi ya kila mmoja wetu. Sio kazi ya Mbowe, sio kazi ya Mheshimiwa Arfi, ni kazi yetu wote. Kila mmoja ana wajibu ndani ya chama chetu. Kila mmoja ana wajibu kwa taifa lake. Tunakwenda kupanga vikosi vyetu kwa kanda, na naomba niwatajie kanda ambazo baadaye tutazijadili katika kikao chetu kwa faida ya waandishi wa habari. Kanda ya kwanza tutaita kanda ya Ziwa Magharibi. Kanda ya Ziwa Magharibi. Kanda ya Ziwa Magharibi itahusisha mikoa mitatu. Mkoa wa Mwanza, Mwanza mpo? Mkoa wa Geita na mkoa wa Kagera mpo? Hiyo ni kanda moja. Kanda ya pili itaitwa kanda ya Ziwa Mashariki. Kanda ya Ziwa Mashariki itahusisha mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Shinyanga. Tuna kanda ya Magharibi, Western Province. Hii itajumuisha mkoa wa Kigoma, mkoa wa Tabora, mkoa wa Katavi na Rukwa. Tuna kanda ya kati. Kanda ya kati itajumuisha mikoa ya Singida, Dodoma na Morogoro. Tuna kanda ya nyanda za juu kusini. Kanda hii itahusisha mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya na Ruvuma. Tuna kanda ya kusini. Kanda hii itahusisha mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara. Tuna kanda ya mashariki itahusisha mkoa wa Pwani, mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Tanga. Kuna kanda ya kaskazini yenye Kilimanjaro, Manyara na Arusha. Tuna kanda ya Pemba kwa ajili ya mikoa yote ya Pemba na tuna kanda ya Unguja. Kwa hiyo katika chama chetu tutakuwa na kanda 8 upande wa bara, tutakuwa na kanda 2 upande wa Tanzania visiwani. Maana ya kanda ni nini? Maanake hata leo sio kanda tu, tuna chama mpaka kwenye vijiji, mpaka kwenye vitongoji na wilaya. Ofisi ya makao makuu inakusudia kwenda kushusha mamlaka yake chini, na katika kila kanda kutakuwa kuna ofisi yenye heshima ya Chadema. Chama kitatoa vitendea kazi katika kila kanda, tutagawa magari katika kila kanda, tutagawa pikipiki katika kila kanda, Tutahakikisha kila kanda ina ofisi yenye heshima ya kuitwa ofisi ya chama ya kanda, ina maofisa wanaoweza kuwa na uwezo wa kutosha wa kuratibu shughuli za chama, una vipaza sauti vya kanda, wanapanga mpango wao wa kanda ndani ya kanda yao, wanafanya maamuzi ya kukijenga chama ndani ya eneo lao. Tutakapokutana tena hapa, kila watu wa kanda yao waeleze kanda yao wamefanya nini. Hatutaki tena kilio cha wananchi kwenye wilaya kwamba makao makuu wametufanyia, wametuchakachua. Sasa hivi lawama zitakwenda kwenye nini? Kwenye kanda. Watakaoongoza kanda zenu mtawachagua ninyi wenyewe wenyewe. Makao makuu inakwenda kushusha mamlaka chini kama sera yetu ya majimbo inavyozungumza. Kwa hiyo kama Chama cha Mapinduzi wanasubiri tutoke makao makuu tukashambulie, makamanda huku chini wanapiga vita vya ardhini wenyewe kwa wenyewe katika kanda 10 kwa wakati mmoja. Lakini ndugu makamanda wenzangu, haina maana kwamba eti makao makuu italala. Hapana. Hizi kanda zitajumuisha wabunge walio katika eneo. Kanda hizi zitagawiwa rasilimali ya chama kadiri ambavyo leo tutaamua kwenye kikao chetu cha Baraza Kuu. Kanda hizi zitafanya kazi ya kujipanga kwa ajili ya serikali za mitaa na vijiji mwaka ujao. Kwa sababu ni azma yetu kama chama, kisitokee kitongoji kimoja ambako magamba yatapita bila kupingwa, labda Chadema tupite bila kupingwa. Na katika uchaguzi mkuu 2015 tunaanza kwenda kuandaa wagombea wetu wa ubunge na udiwani sasa tutakaporudi kwenye kanda zetu. Kila kanda ina wajibu wa kujijenga na makao makuu itasaidia zile kanda ambazo hazijaweza kujijenga vizuri, ili tujijenge wote, tupanuke na tuenee nchi nzima. Sasa nilisema nitoe huo utangulizi wa awali kwa faida ya waandishi wa habari. Mipango mingine ya kina tutaizungumza katika mambo yetu ya ndani kikao, nikishamaliza kikao hiki, wakati wa kuingia kwenye ajenda moja moja. Ndugu zangu makamanda, kama nilivyosema, tatizo kubwa la nchi yetu kwa muda mrefu ni watu wanaokaa makao makuu Dar es Salaam, aidha kwenye vyama vya siasa ama kwenye serikali, wakaona wao wana akili ya kufikiri kuliko Watanzania wengine wote. Wakafikiri wao wanajua mali za nchi hii kuliko Watanzania wengine wote. Watanzania tumevumilia kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu tumedanganywa kwamba rasilimali za taifa hili zinapelekwa Dar es Salaam ili tukawagawie Watanzania wote. Ukweli ni kwamba rasilimali za nchi hii zinavunwa Tanzania nzima, zinaletwa Dar es Salaam, zinachakachuliwa na wachache, wanarudisha kwa wananchi kiduchu, wanasema tunasambaza rasilimali za taifa. Tunawaonyesha maana ya kushusha mamlaka kwa wananchi kwa kupitia chama chetu. Leo tunaona maeneo mbalimbali ya nchi yetu hayana amani. Tunaona yanayotokea Mtwara leo. Tunaona wakulima wanavyolalamika, tunawaona wafugaji wanavyolalamika. Ukienda Geita ambapo kuna mgodi wa dhahabu unaodhalisha, mgodi mkubwa wa dhahabu kuliko mengine yote katika Tanzania na katika Afrika nzima, mgodi wa Geita unadhalisha dhahabu nyingi kuliko migodi mingine yote ya dhahabu ukiichanganya pamoja kwa nchi yetu. Lakini wilaya ya Geita ni mojawapo ya wilaya maskini kuliko zote nchi. Katika wilaya tatu maskini, wilaya ya Geita ipo. Ukienda North Mara kule Tarime ni mambo hayo hayo. Ukienda Kahama, ukienda Bulyanhulu, ukienda Mererani. Watanzania, hali hii hatuwezi kuendelea kuivumilia.
Sisi tulikwenda katika ziara ya M4C mkoa wa Mtwara na Lindi. Hapo leo kwenye mapambano panapoitwa Msambiati nimekwenda mimi Msimbati. Mungu amewajalia wananchi wale maeneo yale, kawapa rasilimali kibao, hawana mamlaka nayo, hawana sauti nayo, inasombwa asubuhi, mchana na jioni, hawashirikishi katika hatua yoyote kutoa mustakabali wa gesi yao au mafuta yanayopatikana pale. Wanaume wamekaa Dar es Salaam, wanasaini mikataba, wanauza gesi, wa Makonde wa yao kule wanaangalia macho kodo. Sasa leo wananchi wanaamka wanapiga kelele. Wananchi leo wanaona kwamba rasilimali ikipelekwa Dar es Salaam haisambazwi kwa Tanzania wote. Rasilimali hii inaishia kwenye mifuko ya mafisadi wachache ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wana CHADEMA, hii kazi ni nyepesi. Kinachotokea Mtwara leo ni mwanzo na ni kielelezo thabiti cha kwamba Watanzania wamechoka, hawana imani na Chama cha Mapinduzi, hawana imani na serikali yao, hawana imani na vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Watanzania wameamua kuchukua hatua kwa kuchukua sheria mkononi. Sio jambo la kusifu, lakini ni ujasiri wa kupongeza. Tuna imani katika harakati hizi za kutafuta haki, wako watakaoumia ili wengine wengi wapone. CHADEMA msimamo wake ni nini? Watu wengi wameuliza msimamo wa CHADEMA. Tukasema msimamo wa CHADEMA utatolewa baada ya vikao vya chama. Tumekaa kwa siku mbili tunajadili kwa kina kuhusu sakata la gesi ya Mtwara. CHADEMA tuko na wananchi ama CHADEMA tuko na serikali? Napenda kuambia CHADEMA tuko na wananchi. Na kama CCM wanafikiri ngoma imeishia Mtwara, wasubiri tumalize shughuli, watajua maana ya mwaka wa nguvu ya umma. Wakati wa kubembelezana umekwisha. Kama ni noma, kama ni noma, waandishi wa habari mnasikia, sio kauli ya Mbowe. Kama ni noma, habari ndio hiyo. Kama wanafikiri wana wajibu wa kuzungumza suala la gesi, wajiandae kutoa majibu kuhusu dhahabu, wajiandae kutoa majibu kuhusu uranium, wajiandae kutoa majibu kuhusu pembe za ndovu, wajiandae kutoa majibu kuhusu rasilimali za taifa letu. Hatuwezi tukaendelea kufanya kazi ya siasa kama kazi ya dini. Siasa ni kazi ya mapambano. Amani na utulivu utakuwepo nchi hii siku wenzetu katika dola watakapojua kwamba wananchi wana mamlaka juu ya rasilimali zao.
Hapo hapo.
Tunataka nini serikali ifanye haraka?
Naam. Ni.
CHADEMA tunatoa maelekezo yafuatayo serikali ifanye. Kwanza, isitishe mara moja mpango wowote wa kuondoa gesi ya wale wananchi kama ilivyokusudiwa hadi pale watakapokaa na wananchi wa Mtwara na Lindi wajadili mustakabali wa gesi yao, wananchi wale washirikishwe, waridhie, kisha mambo yafanyike kwa uwazi na kwa faida ya Watanzania wote. Ndugu zangu makamanda, leo wananchi wa Lindi na Mtwara wanapigana gesi isiondoke.
Sisi kwa kuwaongezea taarifa wale makamanda wa Mtwara, tunawaambia kwamba mnaweza mkawa mnapigana gesi isiondoke, lakini gesi yenyewe kumbe tayari imeshauzwa. Kwa hiyo tunaitaka serikali iweke mikataba yote 26 hadharani, tujue haya makampuni yanayowekeza katika gesi na mafuta Mtwara na Lindi yana mikataba ya aina gani. Hii mikataba imefanywa siri. Ukiwauliza leo Watanzania, hivi mnajua mtu anaitwa Abdurahmani Kinana alikuwa mojawapo wa mkurugenzi katika kampuni inayochimba mafuta gesi inaitwa Atmas, mnajua Mkuchika. Mikataba mingi ya gesi imefichwa siri kubwa, kwa sababu vigogo wa Chama cha Mapinduzi wanafahamu ukweli kwamba wanaibia nchi kupitia mikataba ya gesi na mafuta. Tunasema mikataba hii iwe wazi. Na naomba kuambia jambo moja, na makamanda wa CHADEMA naomba niwaambie jambo moja. Msimamo wa CHADEMA ni kwamba hatuchukii wawekezaji. Nisikilizeni kwa makini. Wala wawekezaji hawana sababu ya kuwa na hofu na CHADEMA. Mwekezaji yeyote anayekuja nchini mwetu kwa dhamira njema, kwa nia njema ya kuchuma na sisi tufaidi, tunamkaribisha. Tunahitaji kama chama cha siasa kuweka mazingira ya kiuchumi ambako mitaji mikubwa pamoja na teknolojia itakuja kutoka kwenye mataifa mengine kusaidia kuendeleza rasilimali zetu. Lakini tunataka mazingira ambayo kwa lugha ya Kiingereza tunaita win-win situation, kwamba mwenyeji anafaidi na aliyekuja kuwekeza na nini. Hiyo ndio siri yetu. Kwa hiyo tunaomba mkawaambie makamanda wote wa CHADEMA nchi nzima, hatuna vita na wawekezaji, hatuna ugomvi na wawekezaji. Tuna ugomvi na viongozi wabovu ndani ya Chama cha Mapinduzi waliofungua milango wakaacha milango iko wazi, wakaacha wakaja wawekezaji wengine ambao hawana sifa za uwekezaji wakaja kuchuma rasilimali za taifa hili. Hatuna ugomvi na wawekezaji, tunawakaribisha, lakini waje nchini kwetu kuweka rasilimali zao, kuweka mitaji yao, kuleta teknolojia kubwa, tuvune rasilimali za nchi hii, wenyeji wafaidi na wawekezaji wa nini? Wafaidi. Ndugu zangu wanahabari, ndugu wajumbe wa Baraza Kuu, yako mambo mengi sana ambayo ningependa tuzungumze siku ya leo. Mtakumbuka makamanda wenzangu kwamba ajenda ya katiba ilikuwa ni ajenda ya CHADEMA. Magamba wakaidakia. Lakini ule ni ushuhuda tosha kwamba pale nguvu ya umma inavyopamba moto, magamba yanalegea. Tuliandamana kidogo tu, mijamaa ikalegea. Sasa umtiti wa safari hii balaa. Katiba. Sisi tunaiangalia tume, tunaitakia mema tume, lakini tunapenda kuitahadharisha tume na tunapenda kuitahadharisha serikali. Tunapokaa kimya, tunachunguza na tunasikiliza kwa makini, hatua kwa hatua, ni nini kinafanyika. Kama serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Jakaya Kikwete inajidanganya kwamba itakuja kutupandikizia katiba inayotaka yeye, ni bahati mbaya, hapata tosha. Nachojaribu kusema ni nini, makamanda wenzangu? Kuandika katiba ni kitu kimoja, ni kazi ya tume, lakini kuridhiana kuhusu katiba ni jambo jingine. Serikali ya Rais Kikwete na tume yake wanaweza wakalazimisha kuandika katiba, wakatuletea katiba wanayotaka wao. Tukiona katiba ile haina maslahi ya Watanzania, makamanda wa CHADEMA tunaifanya nini? Tuna nini? Sijasikia. Waandishi wa habari, mgeukeni kidogo, angalieni makamanda wanasemaje. Makamanda, hii katiba ikiletwa kama haina maslahi ya Watanzania, tunaifanya nini? Tuna Samani, kuandika katiba ni jambo jepesi sana, lakini kuiridhia katiba, Watanzania wote, wa vyama vyote, wa dini zote, wa makabila yote, turidhiane. Tusilazimishane katika maisha yetu, turidhishane kwa kuridhiana. Kwa hiyo katiba ina maeneo mengi, lakini yako maeneo ambayo wakiyafanyia masiara hatutaikubali. Hiyo waelewe. Jambo la kwanza, na ninaposema hatutaikubali ni kwamba tuko tayari na tunakwenda kuwaamsha Watanzania nchi nzima kupitia makamanda katika vikosi vyetu 10 ambavyo tunakwenda kuviunda siku ya leo. Kwa hiyo yako mambo ya msingi ambayo tunasema ni lazima yafanywe katika nchi. La kwanza, jambo la muungano. Muungano. Hatuwezi tukaendelea kuwa na serikali mbili kwa utaratibu tuliokuwa nao leo. Kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ya mwaka 2010, Zanzibar wameshajitoa kwenye muungano siku nyingi. Watanzania bara tunajifanya tunaupenda muungano katika kiini macho hiki. Wazanzibari wanataka uhuru wao, na CHADEMA tunakubaliana na Wazanzibari, Wazanzibari wapewe uhuru wao kamili. La pili, ule muda wa Watanganyika kukaa kimya nchi yetu inagawiwa, hatutaki. Tunataka mara moja katiba hii ijue kwamba CHADEMA tunataka serikali ya Tanganyika. Tunataka serikali ya nini? Tunaitaka Tanganyika. Tunataka muungano. Lakini hatutaki muungano wa kulazimishwa. Tunataka muungano wa serikali tatu. Serikali ya bara, kwa maana serikali ya Tanganyika, na Zanzibari tayari wana serikali yao. Wazanzibari tayari wana bunge lao. Wazanzibari tayari wana bendera yao. Wazanzibari tayari wana waamiri jeshi wa majeshi yao. Wana rais wao, wana makamu wao wa rais. Na wimbo wa taifa na bendera juu. Watanganyika tunaendelea kuwa wanafiki kwa kutokusimamia Tanganyika yetu. CHADEMA kuanzia leo, makamanda wenzangu, kama tunakubaliana, tunakwenda kwa nguvu moja kudai muungano wa serikali tatu, tukiwa na serikali yetu kamili ya Tanganyika, wakiwa na serikali yao kamili ya Zanzibari na serikali moja ndogo ya muungano. Sawa sawa. Sawa sawa makamanda. Waandishi wa habari, sio Mbowe. Mbowe anazungumza kwa niaba ya watu. Au mnasemaje makamanda? Wasikilizeni wananchi, kwa sababu masuala ya unafiki nchi hii yamechukua muda mrefu sana. Tuna muundo wa bunge leo. Tuna muundo wa bunge leo. Katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Zanzibar yenye idadi ya wananchi milioni 1,200,000 ina wabunge zaidi ya 75. Mkoa wa Dar es Salaam yenye watu milioni 4,500,000 wana wabunge 7. Uwiano gani wa uwakilishi wa watu? Huu ni uenda wazimu. Hatuna ugomvi na wenzetu wa Zanzibar, na wenzetu wa Zanzibar ndio wanatushangaa sisi kwamba sisi ni madondocha, watu wa bara. Hatujui kudai haki zetu, hatujui kusimamia haki zetu, tunapelekeshwa na serikali. CHADEMA tunasema mwaka 2013 ni mwaka wa nguvu ya umma, na nguvu ya umma inakwenda kuzaliwa Diamond Jubilee leo. Peoples. Peoples. Makamanda wenzangu, Chama cha Mapinduzi kinachekesha. Chama cha Mapinduzi kimefanya mkutano wa mbwembwe kule Dodoma mwaka jana.
Kwa mara ya kwanza tangu uhuru. Mambo magumu kweli kweli. Kwa mara ya kwanza tangu uhuru nchi hii inaongozwa na serikali ya chama cha siasa ambacho mpaka leo kwa miezi kadhaa kimeshindwa kuunda kamati kuu. Mnaijua kamati kuu ya CCM nyie? Mnaijua? Wanashindwa kuunda kamati kuu kwa sababu wameshalegea hawa. Na sisi makamanda wa CHADEMA lazima tukaze buti. Kama wameshindwa kuunda kamati kuu, wameshindwa kuunda kamati kuu kwa sababu hawajiamini, wana makundi ndani yao na wanasema CHADEMA tuna ugomvi, CHADEMA tuna mgawanyiko sisi. Ndugu zangu, tumeita viongozi wote wa mikoa yote. Waandishi wa habari mko mahali hapa, muwaulize wananchi hawa. Maana vyombo vya habari vingine bwana vinasema CHADEMA inakufa. CHADEMA inakufa? CHADEMA inakufa? Watakufa nani? Watakufa CCM wao, sio sisi. Kwa hiyo makamanda wenzangu, nachokisema ni kwamba chama chao wameshindwa kupanga kamati kuu yao, hilo ni tatizo lao. Lakini mkumbuke hilo. Na nimeshasema Mbowe wataitana haraka haraka kuunda kamati kuu kesho kutwa, utasikia tu. Lakini nimesema nini katika mambo yetu ya msingi katika katiba? Nimezungumzia swala la muungano. Nimezungumzia swala la muungano. Nizungumzie tume ya uchaguzi. Napenda kutahadharisha wenzetu hao wasijisema hatukuambia. Kama wanafikiri makamanda, kama magamba wanafikiri kwamba CHADEMA itakuwa tayari kuingia kwenye uchaguzi wowote nchi hii na tume ile, wamekula wachuya. Hatukubali.
Tuko pamoja.
Mnasemaje makamanda? Tunakubali kurudi tena kwenye uchaguzi kwa tume kiini macho hii? Tunaiambia serikali katika marekebisho ya katiba, swala la tume huru ya uchaguzi sio swala la mjadala.